Februari 4 mwaka 2021, karibu katika Hoja Mezani, na hoja ambayo tunaiweka kwa siku hii ya leo ni kuzungumzia lugha ya Kiswahili hasa katika muktadha wa kisheria. Na hapa studioni tumebahatika kutembelewa na watu wa taaluma mbalimbali, akiwemo mhadhiri wa Kiswahili ama lugha ya Kiswahili kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Rajab Chipila. Pamoja naye pia yupo hapa wakili wa kujitegemea Emmanuel Ukashu, lakini pia tunaye mtaalam wa lugha ya Kiswahili Majid Mswahili. Karibuni sana pamoja na Goodluck Paul.
Karibuni sana. Moja ya vitu ambavyo mtazamaji vimekuwa vikubwa ama vimezua mijadala mipana zaidi ni baada ya jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Musoma kutumia lugha ya Kiswahili katika kutoa hukumu kwenye kesi ya North Mara Gold Mine dhidi ya Gerald Nzumbi, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alimpandisha na kuwa sasa jaji wa mahakama ya rufani. Na ikumbuka kwamba hivi karibuni Rais Dr. John Pombe Magufuli alipewa tuzo ya heshima ya Shaban Robert katika matumizi ya lugha ya Kiswahili. Tunazungumzia lugha ya Kiswahili katika muktadha wa mahakama. Tunaanza na wakili ambaye ni mtaalamu wa sheria. Kwa muda mrefu sasa lugha ya Kiingereza imekuwa ikitawala sana mahakamani katika muktadha wa kisheria. Ukiangalia sheria mbalimbali zimeandikwa kwa Kiingereza, hata hukumu, ile hati ya hukumu ilikuwa inatolewa kwa Kiingereza. Kwa nini imekuwa ngumu kiasi hiki kutumia lugha ya Kiswahili kwa 100% kwenye mahakama zetu?
Okay. Kwanza nianze kueleza kwamba kwanza mimi binafsi nakubaliana na matumizi ya Kiswahili. Cha kwanza hilo, nakubaliana na matumizi ya Kiswahili kwa sababu Kiswahili kinatutambulisha, Kiswahili ndio tunu yetu, ndio utambulisho wetu na lugha barani Afrika. Lakini mwaka 1963 aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria Sheikh Amir Abeid alianza mchakato wa kubadilisha baadhi ya misamiati ya Kiingereza ya kisheria iwepo kwenye Kiswahili. Mwaka 63 ilikuwa ndo azima yake, ambayo aliunda kamati ya kwanza ambayo ilianza, ambapo walikuwepo pia na Hamidi ambaye ni dini wa shule ya sheria, walikuwepo baadhi ya watu wataalamu, ambapo walisema yeye kwa mawazo yake kwamba wawepo wanasheria na wawepo wataalamu wa Kiswahili watengeneze tume ya pamoja. Ile tume ilifanya kazi kwa miaka 3.
Ndio.
Ikaweza kututengenezea mwaka 68 chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutuletea nani wanaita kamusi ya kwanza ambayo imebadilisha maneno baadhi ya Kiingereza kwenda Kiswahili yanayotumika kwenye sheria. Ambapo bado ikaonekana kwamba bado ni ngumu sana, inasuasua, kwa sababu kwa miaka 100 ya mahakama sisi tumetawaliwa na mkoloni.
Miaka 100 ya mahakama kuu.
Ya mahakama kuu ambapo tumetawaliwa na mkoloni na sisi tumerithi sheria zote kwa wakoloni. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kufanya hiki kwa haraka. Lakini vile vile mwaka 79 tulitengeneza kanuni za kuanzisha mahakama ya rufaa. Ukawa ukijua kusema mahakama ya rufaa ndio mahakama ambayo inatuunganisha Zanzibar na sisi. Lakini bado tulishindwa kuruhusu kanuni zile tutumie Kiswahili kwenye mahakama ya rufaa. Mpaka mwaka 88 ndio tumefanya marekebisho, sasa tunatumia hata kule Kiswahili. Lakini lingine ambalo linakuja ambalo lileta changamoto, maneno mengi sana kutoka msingi wake wakati tunaanza kusoma. Watu walikuwa wanasoma Cambridge.
Ndio.
Kwa ilikuwa ni ngumu sana, mtu umeshamfundisha sheria na Mwingereza iko hivi. Mkataba mtu anaitwa labda huyu ni party, umeshajua hivyo. Ukija kwamba ni watu, mtu anachanganyikiwa.
Naam.
Kutumika kwa lugha ya Kiswahili mahakamani, labda kwako mtaalamu wa Kiswahili Majid Mswahili, nadhani hii itaongeza nini katika lugha yetu ya Kiswahili?
Kwanza lazima tuseme kwamba tumpe kongole jaji wa mahakama kuu, jaji bila shaka ni Jaji Galaba, Kwa kazi nzuri na uthubutu aliofanya.
Jaji Galaba. Sasa ni jaji wa mahakama ya rufani sasa.
Sasa naam. Na sasa hivi amepandishwa hadhi na kuwa jaji wa mahakama ya rufani. Kwa hiyo tunampa kongole kwa sababu ya kuthubutu, kwa sababu fursa ya kutumia Kiswahili ama Kiingereza ama Kiswahili ilikuwepo. Lakini yeye amekuwa miongoni mwa watu wa mwanzo, au niseme mtu wa mwanzo kutoka hadharani na kusema, na bahati nzuri vyombo vya habari vimeeleza hivyo na watu wengine mtaani wakapata kufahamu kwamba yuko Mswahili huko, mshititi wa lugha ya Kiswahili. Yeye ameona ni sawasawa baadhi ya maeneo Kiswahili kitumike. Kwa hivyo swali lako sasa kujibu kwamba hiyo maana yake nini katika mahakama, Maana yake ni ile ile ambayo sisi tumekuwa tukizungumza naye na tukipigana kila siku kwamba tunataka Kiswahili kitamalaki na kitamakani katika nchi yetu. Sio tu katika sheria. Kuanza katika sheria ni jambo moja, kwa sababu watu wanaenda kufuata haki, wanataka kutaka kupata uhuru wa kujieleza mahakamani, wanataka kupata ufafanuzi wa masuala yao mbalimbali, unafahamu?
Ndio.
Kwa hivyo kesi ikiendeshwa kwa lugha ya Kiswahili, lugha ambayo anaifahamu vizuri mtu, maana yake atakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kufahamu kinachoendelea katika kesi yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni hatua moja. Najua kutakuwa na hatua kadhaa, tunaye wakili hapa atatueleza huko muktadha wenyewe ulivyo.
Ndio.
Lakini tunachotaka zaidi kuona Kiswahili hakiishii tu mahakamani, lakini kinakwenda shule, kinaenda kila mahala, kila mahala, kitamalaki na kitumike kwa mapana yake.
Ndio. Asante sana Majid, bila shaka pia umedhihirisha umilisi wako wa lugha ya Kiswahili hapa kwa sababu kuna maneno fulani ambayo umekuwa ukiyatumia hapo, basi anakifanya Kiswahili kiwa na ladha nzuri kweli kweli. Dr. Rajab Chipila, wewe ni mtaalamu wa Kiswahili na sasa unafundisha pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Unadhani lugha ya Kiswahili na istilahi ama msamiati wa kutosha kutosheleza kutumika katika muktadha wa kisheria hasa mahakamani?
Naam, hakuna lugha ambayo haijitoshelezi. Kujitosheleza kwa lugha ni uwezo wa wanajamii, wazungumzaji wa ile lugha kuwasiliana. Kwa kama wazungumzaji wenyewe wanawasiliana, mimi na wewe tunaweza tukazungumza chochote, maana yake ni kwamba hiyo lugha inajitosheleza. Na hiyo ni sifa kwa lugha zote duniani. Hakuna lugha ndogo wala lugha kubwa. Ni matumizi, ni utashi wa watu kuamua kutumia lugha. Kwa sababu haya ambayo tunashuhudia leo katika Kiingereza ni watu waliamua. Na sheria, mwanasheria atatuambia hapa, ninavyofahamu mimi, sheria ni mbili.
Ndio.
Ni jinai au madai.
Madai.
Basi. Na sheria maana yake nini? Ni watu wanakaa wanajadiliana. Sasa kama watu hao ambao hii lugha tunayoitumia sasa hivi ni kwamba kuna watu walikaa wakajadiliana kwa lugha yao ili wamalize migogoro ya jinai na migogoro ya madai kwa lugha yao. Kwa hiyo sheria si maneno ya lugha, ni mazungumzo ya watu. Kwa hiyo watu wowote wanaweza wakakaa wakazungumza kuhusu jinai na madai kwa lugha yao yoyote. Na mwanasheria yuko hapa atatuambia kabla ya ujio wa mifumo hii ya kimagharibi ya sheria, tulikuwa na mifumo ya sheria za kijadi. Machifu walikuwa wana mahakama zao.
Customary laws zile mnaita.
Customary.
Kwa kila jamii kulikuwa na mahakama. Kwa hiyo Wangoni walikuwa na wana kesi zao, mashauri yao ya jinai na madai kwa Kingoni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama angetokea mtu ikaandikwa sheria ya Kingoni, basi leo duniani
Hata Wazaramo.
Kwa hiyo sasa manake ni kwamba hakuna tatizo hapo kwenye msamiati wa kutumika mahakamani.
sheria zingekuwa kwa Kingoni. Hakuna.
Mawakili wenyewe mmekuwa sasa mnachelea kutumia lugha ya Kiswahili mahakamani. Wapo watu ambao wanasema lugha ya kisheria ni lugha ya Kiingereza ambacho kimechanganyika na Kilatini, na wengine wanasema ni kigumu, hakivutii. Unadhani sasa kwenu nyie itakuwa rahisi kiasi hicho kutumia Kiswahili mahakamani?
Kwanza nipende kusema kitu kimoja, nikubaliane na dokta na nikubaliane na ndugu yangu Majid. Mimi nachoamini katika muktadha ni kwamba unaposema kuhusu lugha, lugha ni chombo tu cha kuweza kufanya mawasiliano. Kwa sababu ukimwambia mtu hujavaa vizuri, hata umwambie kwa Kifaransa kwa kinini, ni ile ile lugha, nakuja kwenye context. Lakini sasa ukija kwenye sheria, sheria bado tuna maneno mengi sana tumeazima.
Ndio.
Na hata tukifanya tunatohoa hayo maneno, tukaanza sasa kuyatafsiri, bado hayataleta ile context. Kwa sababu kwa mfano kama mtoto wa kwanza, mtoto anasoma mwaka wa kwanza degree ya sheria, anasoma kitabu cha sheria za mkataba cha Elliot, ambacho ni kitabu ambacho kimeanzishwa kwenye miaka 1800.
Ndio.
Anasoma kesi zile ambazo misingi mingi imetoka kule. Sasa tuanze kutafsiri kule kuja hapa. Maoni yangu ni kwamba kwa sasa kwanza tulishaanza kufanya mambo mengi sana kwenye hili hatua. Sio kwamba ilikuwa tufanyi. Cha kwanza niseme kwamba cha kwanza katika mahakama tumeweza kuruhusu mkalimani.
Ndio.
Ndio maana mtu kama aelewe anapata mkalimani. Maneno yote inaandikwa kwa Kiingereza, lakini uendeshaji unakuwa wa Kiswahili. Lakini la tatu pia kwenye mahakama za mwanzo zote nchi nzima, mabaraza ya kata nchi nzima, na vile ambavyo ndugu zangu wamesema kulikuwa kuna mahakama za jadi traditional customary zilikuwepo, au zilikuwa tunaziita ni native court, yani ni zile za wazawa pale, kwamba nyinyi hapo kwa sababu nyinyi ni Wangoni wa pale wa nini, mtakuwa mna mahakama zenu. Kwa hiyo bado tumeweka hiyo level, lakini huku juu tulisema hapana. Huku juu sasa hivi tunafanya hivi, tunaendelea. Lakini mimi naamini kama jaji mkuu alivyosema, amesema afuatayo. Moja ni kwamba tuwe baada ya hukumu kuwe kuna muktasari.
Ndio.
Ambao muktasari utamuelezea mtu kwamba jamani, Wewe umehukumiwa 1, 2, 3.
Asante sana Ukashu.
Naam, good luck. Katika kuliangazia swala hili la lugha ya Kiswahili kutumika hasa katika muktadha wa sheria, tunaungana na mwenzetu Kakuru Msimu ambaye yuko Mbeya, anazungumza na wananchi kupata mtazamo wao juu ya nini wanachokidhani ama maoni yao juu ya lugha ya Kiswahili kutumika mahakamani. Karibu sana Kakuru Msimu.
Asante sana Hilda. Tunashukuru kumekucha salama hapa Mbeya, na tumesikia vizuri na mgeni wetu uliye naye hapo studio akieleza kinagaubaga kuhusiana na mada ya leo. Na mimi hapa ninao baadhi ya wakazi wa jiji hili la Mbeya, nao pia wana maoni gani, lakini mimi siwezi kuwasemea, wao wenyewe watatuelezea wamepokeaje pengine swala hili la kuwa na sheria kutafsiriwa kwa Kiswahili. Habari za asubuhi.
Salama tu.
Unaitwa nani na tuambie?
Kwa majina naitwa Sofia Kaguo au Mrs. Ambakisye. Kusema ukweli, napenda sana kuchukua fursa kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kutengua hichi kitu ambacho kilikuwa ni cha mahakamani upande wa sheria, kwamba hukumu ziwe zinasomwa kwa Kiswahili, kwa sababu unakuta muda wote miaka labda au miezi mtu unaenda kusikiliza hukumu yako kwa Kiswahili, lakini mwisho wa siku Mheshimiwa hakimu au jaji anatoa hukumu kwa Kiingereza, na wakati huo ulikuwa ukisikiliza mashtaka yako kwa Kiswahili. Kwa hiyo mwisho wa hukumu unashindwa kuelewa, kwa sababu watu wengi uelewa ndo mdogo. Isitoshe wengine darasa la pili, darasa la saba, Kiingereza kidogo kinapiga chenga. Ila tunamshukuru Mungu kwa kukitukuza Kiswahili na kutuletea Kiswahili katika nchi yetu ya Tanzania. Maana tulitukuza ugeni kwanza baadaye ya wenyeji kwanza.
Hapo na maana gani unaposema kwamba unasikiliza kesi kwa Kiswahili lakini hukumu inatoka kwa Kiingereza? Ulikuwa unamaanisha nini hasa?
Yaani hapo namaanisha kwamba mimi Sofia labda nimeshtakiwa labda kwa kuhujumu uchumi wa nchi, na kwenda mahakamani naulizwa pale, ndugu Sofia Kaguo, unashtakiwa kwa kosa la hili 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 hili, kifungu labda kinasema hivi hivi, ni kwa Kiswahili pale nasikia. Na mwisho wa siku nakuja kupewa hukumu kutokana na kosa ulilofanya, lakini sasa hiyo ni kwa Kiingereza, kifungu fulani fulani tayari anaongea kwa Kiingereza pale, anakuwa ameshanitoa kwenye kile Kiswahili nilichokuwa nasikia toka mwanzo, anakuja kunihukumu kwa Kiingereza, nakuwa nashindwa kuelewa hukumu yangu inakuwa imeelekea wapi.
Okay. Naam, huyo ni Sofia. Tunaye mwingine hapa, dada mwingine anaitwa Jack. Habari ya asubuhi dada. Sogea kidogo. Unaitwa nani na tuambie?
Naitwa Jacqueline Nzala. Na mshukuru Mungu ni asubuhi njema, saizi kumekucha na ametuwezesha paka kumekucha namna hii. Na tunamshukuru Rais Pombe John Magufuli kutuwezesha paka akasema kwa namna hiyo kwa kuhusu kesi zetu. Kwa sababu ukitaka kuzingatia kwamba sawa hizi kesi zinasomwa kwa Kiingereza, si ndio? Lakini sasa mimi huenda nimeishia darasa la pili au darasa la saba, sielewi Kiingereza wala sielewi nini. Ameongea hapa dada Sofia kwamba utakuta mtu haelewi chochote, sasa kesi yake imesomwa kwa Kiingereza. Sasa nashindwa kufikia kile kimo ambacho alikuwa anazungumza yeye kwa Kiingereza na mimi sitaelewa chochote kwa sababu tumeanza kwa Kiingereza, tumeanza kwa Kiswahili, yeye anakuja kuongea Kiingereza.
Naam, huyo ni Jacqueline, lakini naye mmoja hapo kumalizia mazungumzo yetu kidogo. Huyu ni Chazi Makwaza. Hebu Chazi Makwaza, kwa kifupi sana, hii maoni yako ni yapi katika swala hili?
Ya, maoni yangu mimi nafikiri Rais wa Jamhuri ya Muungano amefanya jambo jema, hasa ukizingatia kwamba Watanzania walio wengi elimu yao inakuwa kidogo ni ya kuungaunga. Sasa inapofika wakati hukumu inasomwa na alafu hata kureview rufaa. Unajua mtu anapokuwa amehukumiwa anatakiwa aangalie swala kukata rufaa kama yale maamuzi hajaridhika nayo. Sasa kama hukumu imetoka katika lugha ya kigeni kidogo inamuia vigumu katika kutengeneza rufaa yake. Kwa hiyo mimi nafikiri Rais wa Jamhuri amefanya jambo jema kuwarahisishia Tanzania kuweza kujua haki yao imesimama wapi.
Okay. Naam. Swala la muda nalo limekuwa ni changamoto kidogo, lakini bila shaka hili ndio umewasikia hawa wakazi wa Mbeya wakielezea maoni yao na mtazamo wao. Pengine turudishe kwenu studio kuendelea na mada ya leo. Kwako Hilda.
Asante sana Kakuru Msimu akiwa anazungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Mbeya kutaka kufahamu mtazamo wa wananchi katika kutumia lugha ya Kiswahili hasa mahakama. Lakini hapa studio tunao wageni kadhaa kama nilivyokujuza hapo awali. Tunaye mhadhiri wa Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Rajab Chipila, pamoja naye tunaye mwanasheria wa wakili wa kujitegemea huyu Emmanuel Ukashu, lakini tunaye pia mtaalam wa Kiswahili Majid Mswahili. Tukiwa tunahitimisha pia mazungumzo yetu hapa, tupate kufahamu labda nini ambacho tukitegemea hasa kwenye matumizi haya rasmi ya Kiswahili mahakamani. Tukianza kwako Dr. Rajab Chipila.
Ninadhani kama vile tumetoka kuzungumza, mwanzoni watu wanaweza kaona ni kuna ugumu, lakini kwa kawaida lugha huwa inanyumbukia matumizi. Usipoitumia lugha huwezi kusema kwamba kuna maneno. Ya, maneno utajua wapi? Kuna watu huwa nasema kwamba kabla ya ugonjwa wa corona mwaka jana haujaibuka duniani, hakuna mtu alikuwa anajua neno barakoa lipo kwenye kamusi. Lakini lilikuwepo siku zote. Watu walikuwa hawajui neno quarantine la Kiingereza. Kiswahili tunasema karantini, lilikuwepo siku zote. Kwa hiyo lugha hatuwezi kukaa hapa tukasema kwamba Kiswahili hakina maneno katika sheria wakati hutumii. Ukitumia maneno yatakuwepo, kwa sababu haya maneno ambayo mwanasheria hapa alisema kwamba kuna sheria hizo.
Mbele ya safari
Jamani, hizi sheria hazikuletwa na Yesu wala Muhammad Mtume, zimeandikwa na watu kwa lugha zao. Kwa hiyo wewe leo ukiamua kutumia lugha yao, lugha yako, maneno utayapata.
Ni jambo ambalo linawezekana kabisa.
Hakuna lugha duniani ambayo haina maneno kwa kitu chochote.
Naam, asante sana Daktari Rajab Chipila. Kwako Majid Mswahili, kwa uchache, mtazamo wako nini?
Kwa uchache, Mambo matatu. Moja, kutokujua Kiingereza sio dhambi katika nchi yetu na sio kosa la jinai wala la madai.
Wala haina tatizo.
Kwa hiyo usisikitike, wengine hatudasapiri wala usisikitike. Lakini pili, Kiingereza sio kipimo cha akili.
Ndio. Ndio.
Yaani ukiongea Kiingereza kizuri sio kwamba una akili kuliko babu yangu yuko Maneno Mango anaongea Kizaramo. Umejifunza Kiingereza, umefahamu kama mtu mwingine ambaye anajua kuzungumza Kimatengo.
Kama lugha. Kama mtu mwingine ambaye anaongea Kikinga pia.
Ndio. Lakini tatu, lugha ni dhima na majukumu inayopewa lugha hiyo.
Ndio.
Ili lugha ikue iwe na hadhi kubwa, lazima ipewe majukumu makubwa ya kutekeleza. Moja ya majukumu hayo ni kuendesha sheria katika mahakama zetu na kuendesha elimu katika nchi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tukiipa lugha isimamie sheria na isimamie elimu, watoto wetu wapate ujuzi, stadi na mielekeo na maarifa, lugha hiyo itakuwa na hadhi na itakuwa.
Asante sana Majid Mswahili. Kwako Ukashu, unadhani sasa kwa kumalizia kabisa, kitu gani ambacho unashauri kifanyike ili hili liweze kufanikiwa kwa kiasi kikubwa?
Mimi cha kwanza nachoweza kusema ni kwamba kwanza kwa sasa itabidi tutengeneze curriculum au tutengeneze mtaala kuanzia mtu anaanza mwaka wa kwanza au kabisa kwamba kuna somo ambalo linabadilika kutoka kwenye sheria kwenda kwenye Kiswahili ili aanze kwanza kutengeneza ule msingi.
Mtaala.
La pili, tufanye uhamasishaji mkubwa watu kuweza kuelewa. La tatu, sasa tusiishie hapa tena, vyombo vya habari vifanye na watu wengine hapo wafanye.
Asante sana Ukashu. Ni Emmanuel Ukashu akiwa anahitimisha hivyo mjadala tuliokuwa nao kuhusu Kiswahili katika muktadha wa sheria. Tulikuwa naye pia Majid Mswahili, mtaalamu wa lugha ya Kiswahili, na pia Dr. Rajab Chipila ambaye ni mhadhiri wa Kiswahili kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunahitimisha hivyo hoja mezani, lakini matangazo haya yanaendelea, usiondoke. Milinge za michezo sehemu ya pili zinafuata muda si mrefu.